Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokuletea habari na matukio mbalimbali. Najua wengi saizi tupo katika shamla shamla na furaha za kuanza mwaka, lakini nikukumbushe tu hii ni Januari bwana. Ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa makini kwenye matumizi, maamuzi na yale tunayoyafanya. Mwanadada Anjella kutoka Konde Music Worldwide, tuna habari ya kusikitisha kidogo kumhusu katika jambo ambalo ama watu ambao wanaonewa kwa kiwango kikubwa zaidi, basi Anjella nadhani anaweza kawa ni miongoni mwa watu hao, lakini ashukuriwe tu Mungu kwa sababu yupo katika maeneo ambayo yeye mwenyewe kwanza ana moyo wa uvumilivu, lakini pia si mtu wa maneno mengi. Hii ni ishara njema sana na ndo kitu ambacho kinazidi kumpa utofauti na upekee mkubwa sana mwanadada huyu. Anjella ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika record label ya Harmonize, nikimaanisha Konde Music Worldwide. Ni wasanii ambao wao katika record label hiyo wakipitia kila aina ya changamoto ikiwemo kukosolewa, kukataliwa, lakini pia na kuzomewa, lakini mbaya zaidi kufikia mpaka kutumia maradhi yake ama udhaifu wake watu wanautumia kama excuse basi ya kumtesa na kumzungumzia vibaya kabisa mwanadada huyu. Jambo hili limezuka tena mapema kabisa jana katika show ya Harmonize. Wengi tunafahamu Harmonize alikuwa na usiku murwa kabisa ambao huu ni usiku ulikuwa ni usiku wa uzinduzi wa album yake ya High School ambayo haikuwahi kuzinduliwa rasmi nchini Tanzania. Alitoa album hiyo akiwa Marekani ambako ndiko alikokuwa ameirelease, hivyo alifanya listening party online, jambo ambalo hakuwatendea haki wa Tanzania wote, na yeye kwa kutambua hilo akasema basi ngoja nikafanye tena listening party nyumbani, bonge moja la show. Sasa wakati ambapo Anjella alitakiwa kupanda, Harmonize bila hiana, ashukuriwe sana huyu kijana kwa sababu anatambua thamani ya Anjella. Alimuokota kipindi ambacho wengine wamemtupa, alimwamini kipindi ambacho wamepoteza imani na yeye kabisa, alimsaini kipindi ambacho wengine walimuona ni takataka, alimpa thamani kipindi ambacho wengine hawakuheshimu wala kuthamini uwepo wake. Ulipofika wakati wa kutumbuiza wimbo ambao amemshirikisha Anjella, alimpandisha juu ya jukwaa na mwanadada aliyevaa kiheshima kabisa akazungumza maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza akatia uchungu kabisa. Kwanza alimsifia, pia alieleza wazi kwamba yuko proud kumuona Anjella anapambana, kumuona Anjella hajakata tamaa, kumuona Anjella anakuwa sehemu ya inspiration kwa wengine, kumuona Anjella akiwa moja kati ya mabinti ambao wanaweza wakasimama na kuzungumza neno lolote jamii ikawasikia. Harmonize aliweka wazi kwamba miongoni mwa watu ambao anawaona mbali zaidi ni Anjella. Tunajua akamtoa kwenye Nobody, lakini akaja kumpa heshima kubwa zaidi katika nyimbo 20 zilizotoka, basi sauti ya Anjella imesikika ndani yake. Sasa bwana, walichomfanyia baadhi ya mashabiki ambao si waaminifu wakawa wanamzomea sana akiwa juu ya jukwaa, huku wengine wakisema Anjella wanamuhitaji wafanye naye maisha, huku wengine wakizomea, lakini wengine pia wakimtania kwa ulemavu alionao. Nashukuru Mungu kwa sababu asilimia kubwa ya wale waliokuwepo waliita kwa sauti kubwa kabisa, Anjella, Anjella, Anjella. Hii ni dhahiri kwamba walikuwa na imani na wanataka kumsikia na kumuona Anjella. Harmonize kwa kutumia hekima yake kubwa zaidi kama kijana, kama kaka, alisema hamchelewi kuunganisha dots. Basi naomba mdogo wangu nenda ushuke ukapumzike. Watu wakashangilia huku wengine wakinong'ona kwamba tayari Harmonize ameanza kujipakulia kwa Anjella.
Na ni kitu ambacho hata yeye Harmonize alishakiona kwa sababu anajua watu hatukosi la kusema bwana. Dakika 0 mbele watu wanaunganisha dots na kuzungumza lolote litakalowajia katika kinywa chao. Sasa speaking of Anjella, tunagundua kwamba ni mwanadada ambaye kipindi anaanza muziki alikuwa kwenye changamoto kubwa sana. Miongoni mwa watu ambao wamepitia changamoto kubwa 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 kabisa, Anjella ni mmoja wapo, kwa sababu alianza kwa kufanya show za live, watu wakasema anaimba vibaya sana. Aliimba wimbo wa Zuchu kukiwa ni kama sehemu ya yeye kwamba amevutiwa na amependa mwanamke mwenzie akiwa anafanya na wala hana tatizo naye. Watu wakamsema vibaya sana. Hata ungekuwa wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, sidhani kama ingekuwa rahisi kwa upande wako kusimama kupigania ama kupambana juu ya maneno yote hayo ambayo yanakuja yanakuelekea wewe. Kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni ngumu zaidi, lakini mwanadada huyu kasimama na amezidi kupambana. Akaja akafanya onyesho moja la live. Harmonize alijifeel proud sana kupitia onyesho lile, na alisimama kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao yuko proud nao basi Anjella ni mmojawapo, kwa sababu wengi walimbeza, wengi walimdharau. Ona saizi kasimama, katoa ngoma ya Toroka ambao ni miondoko ya amapiano, inafanya vizuri kabisa, kafunga mwaka vema kabisa akiwa amemshirikisha kaka yake Harmonize ambaye pia kwa namna moja ama nyingine ni bosi wake. So ni habari njema sana kuona kwamba mtu ambaye ametoka down kabisa amekuja kusimama na kupewa nafasi kubwa kabisa, na saizi watu wanatambua ni nani Anjella. Nadhani hata ungekuwa wewe ungelia kupewa heshima kubwa kama hii ambayo Harmonize ameamua kuionyesha kwa mwanadada huyu. Lakini vipi kuhusu jitihada ya Anjella mwenyewe? Pia inabidi tuisifie kwamba wakati mwingine tusiseme tu usikate tamaa, usikate tamaa, utafika sehemu. Tusidanganyane. Hakuna kipaji ambacho kina nguvu kama hujajibidiisha. Wanasema hard work beats talent if talent not work hard. Mara nyingi sana jitihada huishinda hata kipaji kama kipaji hakitojibidiisha. Yes, kuna umuhimu wa kuweka bidii katika kila jambo ambalo huwa tunalifanya, na ni lazima kila mmoja atambue na ajue wazi kabisa kwamba jambo ninalolifanya ni la manufaa kwangu kwa sasa na hata baadaye. So ni wakati ambao kila mmoja anatakiwa kuwekeza nguvu kubwa sana ili aweze kuendana na matakwa, aweze kuendana na uhitaji wa namna ambavyo soko saizi linahitaji. Hongera Anjella, na kama usikate tamaa, kwa sababu Mungu wako amekuja kutudhihirishia kabisa kwamba wewe ni kiumbe wake na ni kitu kikubwa zaidi ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikawa prove watu wrong kabisa, na kwamba unaweza ukasimama vema kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, una neno gani la kumwambia Anjella? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, lakini usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kusubscribe ni jambo la msingi na kubonyeza alama ya kengele itakufanya kuwa mwanafamilia moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.